Humo nchini, wanabodaboda ni mojawapo ya makundi yanayopitia wakati mgumu kiuchumi. Huko Taita Taveta sasa wanabodaboda wameanza kupokonywa pikipiki na baadhi ya mashirika ya mikopo kutokana na wao kushindwa kulipa mikopo hiyo. Hayo yakijiri licha ya serikali kutoa onyo kwa benki na mashirika ya mikopo kutowaandama wateja wao wakati huu wa janga la korona.
Wakati visa vya maambukizi ya korona nchini vinazidi kuongezeka, serikali pia inaweka mikakati zaidi ili kupunguza maambukizi. Ila kwa wahudumu wa bodaboda Taita Taveta ni wakati mgumu mno, na sasa wengi wao wanahofia kupokonywa pikipiki zao na mashirika ya mikopo kwa kushindwa kulipia mikopo hiyo.
Wahusika wote wa kupeana pikipiki kwa mkopo kulingana na hili janga la korona. Wanabodaboda kazi yetu imeteremka na imekuwa duni. Kwa hivyo tunaomba mikopo yote isitishwe kuanzia leo mpaka ile siku korona itakapoisha. Na mwanabodaboda yoyote ndani ya Taita Taveta asinyang'anywe wala asipokonywe pikipiki sababu ya deni, sababu tuna janga la kitaifa la korona.
Changamoto imekuwa kubwa, maanake hili gonjwa la corona limetusimamishia kazi nyingi sana. Kwa hivyo naomba watu wenye mikopo wazidi kutuelewa na tuweze kufanya kazi pamoja.
Pili, ningeomba pia ni mambo na watu wa Watu Credit ambao wametusaidia kutukopesha pikipiki. Tungeomba mkopo zile tuko nazo kwa sasa hivi, biashara imeenda chini, waweze kutuonea huruma na watusamehe, watupatie mpaka muda ule siku ile huu ugonjwa wa coronavirus utakuwa umeisha.
Mimi kama mimi ningeomba kwanza hata mkopo, mimi nina pikipiki ya mkopo. Hawa watu watuelewe, watusichukue mbio. Mtu kama mimi nina familia na leo hali sasa hii imekuwa ngumu. Kwa hivyo tuchukue polepole, kenye tumepata tutatumania.
Hata hivyo, bodaboda hao kutoka Mwatate wamewapongeza baadhi ya viongozi kwa kuwapatia barakoa na matangi ya maji kama njia ya kuwasaidia kuepuka maambukizi ya virusi vya korona.
Ukapata abiria wengine hawataki kuosha mkono, wengine wana issue mingi mingi, kila mtu anakuja na issue yake pale stage, unaona. Japokuwa wengine wanatuelewa vizuri, na wakati unamwelekeza mtu pia anaona kwamba hii ni jambo la haki na anafanya vile inavyotakikana. Tunashukuru viongozi wetu wametunga mkono kwa swala hili, pia tunashukuru wametuletea mpaka maski tumevaa hizi, unaona vitu kama hizo. Pia tunashukuru viongozi wetu wa serikali yetu ya kaunti pia wanaweza kutuhamasisha kuhusiana na swala hili.
Tunashukuru kwa mbunge wetu leo ametutambua na ametutambua kama wanabodaboda na ametuweza kutupatia barakoa kwa kila bodaboda, na sheria hiyo imeanza leo. Kwa hivyo naomba wanabodaboda wote wavae hizo barakoa. La pili, ningeomba pia bodaboda pia wadumishe sheria na wao wanabeba abiria moja moja.
Hii ndio hali halisi wakati janga la korona linazidi kusambaa, huku Mkenya wa kawaida akipitia hali ngumu ya maisha sambamba na kutimiza masharti yaliyotolewa na serikali kuu. Hezron Kimari, KTN News, Mwatate.
Tanzania ina